Leo ni siku nyingine kubwa na ya kihistoria kwa Azam Media Limited, lakini pia kwa tasnia yote ya filamu nchini Tanzania. Ndugu wasanii, wageni waalikwa, lakini pia watazamaji wetu wote wa sinema zetu pamoja na Azam Max. Kama mnavyofahamu, Azam tumekuwa mstari wa mbele nyakati zote katika kuleta maudhui bora na bunifu kwa watazamaji wetu. Wiki chache zilizopita pale Mlimani City, kama nyote mnakumbuka, tulifanya tukio kubwa sana la uzinduzi wa Bongo Star Search Next Level Revolution, vipaji halisi, na leo tunaendelea tena kupanua wigo zaidi, na lengo letu ni wazi, tunazidi kujibainisha na kuendelea kuaminika kuwa daraja kati ya wabunifu hasa wasanii wa maudhui na soko la kisasa la kidigitali. Kama msanii mtafanya kazi zenu, mtachakata maudhui, mwisho wa siku hakuna soko au hakuna bridge kati yenu na soko la uhakika, kazi za sanaa bado zitakuwa hazina tija kwa wale ambao wanazifanya. Kwa hivyo sisi kama Azam tumeendelea kujibainisha kuwa ni daraja kati ya wabunifu na soko la maudhui, hasa katika mfumo huu wa kidigitali. Leo kila mtu yupo mkononi ana peruzi, kila mmoja anapangusa pangusa. Ndugu wageni waalikwa, tunayo furaha kutangaza sasa rasmi kwamba uzinduzi wa Azam TV Max Video On Demand, jukwaa la kisasa la kusambaza filamu za Kitanzania na maudhui nyinginezo za kuelimisha na kuburudisha jamii, liko sasa wazi kwa ajili ya wasanii wote wa Kitanzania. Hatua hii imelenga mambo mbalimbali, lakini naomba niyataje machache na ya msingi ambayo nataraji wengi tunakwenda kuyasikia mchana wa leo. Mosi, tumetegemea na tunalenga kwenye kufungua masoko, lakini pili, kuwezesha upatikanaji wa maudhui kwa urahisi. Tunafahamu tulipotoka, ndugu zangu. Ignas, unajua watu waende kununua DVD, unakuwa na kibunda cha DVD kimejaa ndani, au wanakimbizana tape za VHS, unahangaika. Hizo zama tumetoka. Tunasema tunataka tuhakikishe tumewezesha upatikanaji wa maudhui popote ulipo leo. Ukiwa na simu yako, ukifungua, ukipangusa kidogo, unaweza ukaiona maudhui na ukafurahi. Lakini pia kuongeza thamani ya kazi za wazalishaji wetu. Tunajua process ya kuitoa kazi yako, kuitia kwenye VHS, uitie kwenye DVD, ule ubora ambao ulianza nao, ukija kuona mara mwisho unashindwa kuelewa watu mpaka majivu wametengenezwa na nini, uelewi. Lakini kupitia mifumo ya kisasa, kazi ulioihariri, ile final product ya mwisho ndiyo ambayo mtazamaji atakwenda kuiona kama wewe ambapo umeizalisha hiyo kazi ya mwisho.
Naitwa Lilian Sabasi Shirima au unaweza ukaniita Mankatizi One. Kiukweli ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, lakini zaidi pia ninawashukuru sana Azam Media kwa sababu wao ndo wameniwezesha mimi kuwepo hapa kama hivi mlivyoona kwamba leo ni uzinduzi wa kazi yangu mpya ya Couple Goals. Hizo kubwa nne zinazoenda Azam TV Max, ya kwanza ni hiyo Maisani, ya pili ni ya kwangu ambayo ni Couple Goals. Kwa hiyo mimi nasema tu ni Mungu kwa sababu haikuwa kazi rahisi, lakini nimekuja kivingine, yani nimekuja kwa ukubwa zaidi kwa sababu mimi siangalii Tanzania tu, ninaangalia kimataifa, ninatamani kufika mbali zaidi, na ndio maana kazi niliyofanya nimefanya bora, kazi nzuri, story nzuri. Ninajua mapenzi yako kila mahali, hata kama mkipigana ngumi, lakini mnapigana kwa nini? Ninajua ni kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo ninaamini kazi yangu itakuwa nzuri, watu waende wakatizame Azam TV Max, wa download, walipie shilingi 2000 tu, unaingia unaangalia Couple Goals kwa upana na kwa uzuri kabisa, na hautojutia kuangalia Azam TV Max kwenda kujiangalia Couple Goals.
Kwa jina kamili mimi naitwa Salum Njwete, ila kwa jina la sanaa wengi wameweza kuniita kama Samjet. Siwezi kupoteza kwa sababu hawawezi wakapotea kwa sababu wao wananipenda mimi, wanapenda kazi ninayoifanya. Kwa hiyo wao wataangalia uzuri wa uigizaji, umeona, na siwezi kuwapoteza kwa sababu sio kwamba maisha yangu yote yaliyobakia sasa hivi nitafanya kazi hizo za mapenzi tu. Tutarudi kwenye za kupigana na tutaendelea kufanya. Kama hivyo umeona pale kuna nyingine inazindua My Son, umeona ina ngumi, lakini tukasema kwamba kwa nini zote hizo na ngumi? Kwa nini zisiwe na zingine za mapenzi ambazo zitakao kuwa kubwa zenye ubora mzuri? Kwa hiyo kuna wakati yes, Naamini mashabiki wangu watanielewa na najua ni waelewaji wazuri, kwa hiyo watanielewa tu vizuri na watanipokea vizuri na naamini watu ni ama. Umeuliza kuhusu rank yangu, mimi na mkanda mweusi na dani mbili, umeona, na dani mbili za martial arts. Kwa hiyo ni mkufunzi wa martial arts kwa ujumla wake, na ndo katika filamu nyingi ambazo zamani ambazo nilikuwa naona nilikuwa natengeneza na create zile stunt mwenyewe za kupigana na pigana na vitu kama hivyo, kwa sababu mimi ni mkufunzi wa hivyo vitu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.